Niweze kupatia taarifa ya ukamilishaji wa hii wodi ya wanaume. Mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 1 na kwa sehemu kubwa tayari inaelekea kumalizika. Muone hili jengo kama mlivyoona. Hili jengo lina apartment 3 na kila apartment inachukua wagonjwa 36 na kila chumba ni self contained. Ina maana mtu akishaingia mle ndani hapaswi kutoka nje. Na ndio maana kwa nje hapa mjaona kama kuna vyoo viko kwa nje. Kwa ni jengo ambalo limejengwa vizuri na hata pia tumezingatia pia hata wale walemavu. Kuna vyoo vya walemavu na kama mnavyoona kwamba rangi imepigwa vizuri. Kwa ni jengo la aina yake. Sasa kama mnavyojua hapo mwanzoni tulikuwa tukipata adha ya wagonjwa wa kiume, badala ya kutibiwa hapa tunapeleka Sekou Toure ama Bugando. Kwa hiyo tumejitahidi kupunguza msongamano katika hospitali yetu hizo za kubwa, maana ile ya Sekou Toure pamoja na Bugando. Na hii ni kazi ambayo nadhani hata DC wetu amekuwa akisimamia vizuri sana, na kama nilivyosema pamoja na hao wajumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa tunaelekea kata nyingine. Kwa naomba tuendelee na ziara yetu. Ni mmoja ya miradi mikubwa sana ambayo imetekelezwa katika jiji la Mwanza na imetusaidia sana. Jiji la Mwanza ni miongoni mwa majiji Tanzania, na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki ambayo ni masafi sana. Kwa dampo hili la Buhongwa limegharimu zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo mradi mkubwa kabisa. Sasa kwa vile kuna consultant yuko hapa, hebu atuelezee vizuri.
Kwa majina naitwa Mhandisi Adam Lihawa, ni mhandisi kutoka kampuni ya Nimeta Concert. Hapa tupo Buhongwa kwenye ujenzi wa dampo la kisasa kabisa. Huu ujenzi wa dampo la kisasa ulianza tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2018 na unakamilika mwezi huu. Dampo lipo tayari saizi kwa ajili ya matumizi, kwa hiyo tunasubiri tu protocol zifuatwe ili tuweze kukabidhi na halmashauri ya jiji la Mwanza lianze kulitumia.
Shule hizi kama mnavyokumbuka ni muda mrefu sana zilijengwa na bahati mbaya zilikuwa zimesahaulika sana. Lakini katika awamu ya 5 chini ya kiongozi wetu, rais wetu John Pombe Magufuli amezikumbuka shule zote Tanzania kongwe, ikiwa mojawapo ni shule yetu ya Nsumba ambayo ametutumia zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya ukarabati. Mimi sio msemaji ndani ya kata hii, mimi ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza James Bwire. Lakini kata hii ina mheshimiwa diwani ambaye naye pia amekuwa akisimamia kwa dhati mradi huu na kuja kuangalia namna gani unatekelezeka ndani ya kata yake.
Ukarabati umefanyika kwa kiasi kikubwa na tuko hatua za mwisho, na nashukuru Mungu kwamba kazi zote zitakamilika kwa fedha hii ambayo ilitolewa na serikali kuu.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.